Kutoka Likoni, Mama Mishi Mboko.
Anantisimilani Mchisimila Mlonda Madzo Nagomai Mvula ya Pevo Mloga Anji Mloga Raila Mloga Boga Mloga timu Azimio Similani Tona. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wote walioko hapa, Mheshimiwa Mung'aro, Senator, Mheshimiwa Peter Kenneth, Mheshimiwa Shahbal kutoka kule Mombasa, Stewart Madzayo, dadangu Safina Kwekwe na nyote wananchi wa Mavumbo, Kinango na Kwale kwa jumla, hamjambo tena. Huu mkutano wa kuzungumza na viongozi ni mkutano wa kuzungumza ukweli na ni mkutano wa sisi kuhamasishana na kuambiana ukweli, kwa sababu kule tunakokwenda maamuzi yetu ndio yatakaokuwa maisha yetu na kubadilisha maisha yetu na maisha ya mwana Kinango. Jamani, tumekuwa katika nchi ya Kenya kwa miaka mingi, kweli si kweli? Na sisi wenyewe tumekuwa kila wakati twampigia baba kura, kweli si kweli? Lakini twajua pengine labda riski yake Mwenyezi Mungu ilikuwa haijasimama, si kweli? Lakini leo nataka kuambia watu wa Kinango, nataka kuambia watu wa Kinango, ule wakati wa Mwenyezi Mungu, kwa wale wa Kristo husema kuna wakati wa Mungu, si ni kweli? Wakati wa Mwenyezi Mungu wa Baba Raila Amolo Odinga umefika. Kila kiongozi atasifiwa, ataungwa mkono kwa matendo yake. Kweli si kweli jamani? Sisi wenyewe hapa hapa Kinango tulipo hivi sasa, tuna dada yetu ambaye pia mimi namwombea apology, Mheshimiwa Zulekha ambaye yuko safari. Mheshimiwa Zulekha kabla hajasimama kiti cha Women Representative, huyu huyu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alimchukua akasema, huyu msichana wa Pwani akiwa bado ni youth, mimi nataka nimweke katika bunge la kitaifa, nominated MP. Alifanya baba, hakufanya? Jamani, kwenda kwa hisani, kurudi hisani. Baba huyu huyu akarudi. Kuna mwanamke dada yetu aitwa Mheshimiwa Agnes Zani ambaye ni seneta. Mwamfahamu amufahamu? Mtoto wa hapa Golini. Kwao ni hapa Golini Kwale. Raila huyu huyu akamchukua akamnominate katika kiti cha Senate. Kweli si kweli? Huyo mwingine anayetangatanga alitutagulia nani na nani? Kwa sisi watu wa Kinango, watu wa Kwale, watu wa Mombasa, alitupa nani kwa mfano wa maneno? Yupi aliyetuchagulia? Sasa yeye atakuwa akija, oh, mimi nitawapa nini, mimi nitawafanyia nini? Nafasi umekuwa nayo kwa miaka 10. Nataka kuunga mkono alivyozungumza Juma Ngao hapa, shekhe wangu. Amesema mambo ya mashamba. Na mimi namwambia katika zile ranches kuna Chenze Ranch. Mimi nikiwa kama vice chair wa Lands Committee katika bunge, tumekuja hapa Kwale several times kujulia mambo ya mashamba, hizo ranches zote, na aswa mastermind ambaye amefanya hizo ranches zinauzwa kwa mabwanyenye fulani ni huyo kiongozi wenu mmoja aliyoko hapa hapa, akisaidiwa na huyo mkubwa wake huko juu. Alafu juzi na jana ati ameungana na PAA, oh, mimi nitawasaidia, nitaeka Ndung'u report. Kwa miaka 10, miaka 10 Vice President of the Republic of Kenya. Hukujua kama watu wa pwani wana shida ya mashamba? Hukujua kuna Ndung'u report? Hukujua sisi tumedhilalika? Ngoja profesa kidogo ajua hapa mpaka hizi akili tuziseme, maana ino siasa sasa lazima tujue tutaipelekaje. Kweli si kweli jamani? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie viwanda vyetu vinkufa. Hakuna kiwanda cha mnazi, hakuna kiwanda cha korosho. Amekuwa katika serikali kwa miaka 10.
Akiwa yeye ndio advisor na yeye ndio jembe la kazi la Uhuru Muigai Kenyatta. Hakujua hivyo viwanda vinkufa. Leo ati yuaeka agreement na paa kuwa mimi nitawafanyia haya, nitawafanyia haya. Hukufanya hapo kwa miaka 10, utafanya kwa ino mitano. Jamani, wakaazi wa Kinango, akili kichwani mwetu. Huyu Mwenyezi Mungu ametuwekea mpaka sasa huyu Raila Odinga. Kwa miaka yake na umri wake Mungu amempatia afya na amempa nguvu. Hakumpa nguvu bure, amempa nguvu kwa sababu mkombozi wetu ni nani? Mkombozi wetu sisi watu wa Kwale ni nani? Jamani, ni nani mkombozi wetu? Sasa hivi yule jamaa ntoa jicho na milima yetu, mashamba ya Zombo, milima ya Zombo ambayo tunajua iko na madini, michoro tayari ishatengezwa. Michoro, niko kamati ya mashamba nawaambia, michoro ishatengezwa ya kuiba hizo ardhi, tayari kushekwa maproxy ambao washachukua mashamba na ya huyo huyo bwana Tangatanga. Mwaipata hiyo? Lakini na sisemi kwa kuwa mimi ni mtu wa Raila Amolo Odinga, mimi nagomba kama mizi chenda, nagomba kama Mkwale, nasaka la rikonila chini, the roots are from Kwale. Kwa hivyo naongea kama Mkwale, mimi nikiwa hapa naongea pia kama Mkwale. Kama sisi hatutakuwa chonjo, mashamba yetu yatachukuliwa, kila kitu kitachukuliwa. 300 million zilitolewa kutengeza damu hapa Kwale, wakapewa mafisadi viongozi wa hapa kwenu Kinango. Mushapata maji? Sasa solution ya maji ni Baba Raila Odinga. Katika ajenda zake 10 ataleta maji, baba ataleta Baba Care. Kina mama tuna maradhi ya saratani, kina mama tuna shida ya mazazi. Baba ameweka hizo 10 point agenda, na hiyo yote baba atatufanyia. Mengi tutazungumza katika jukwaa la chini na ambira. Uvoeni koma. Koma zosi za nomboze na matsezi. Koma zosi za mizi chenda. Koma zosi za kamba. Koma zosi za Masai. Osi atuambwa saga la Kwale, koma zosi zilale mwenga. Lakini Raila Amolo Odinga akale kiongozi, ndiye mtu ambaye andaukombola sisi osi ni ya Kwale na pwani kwa jumla. Bago machache mamanji. Asanteni sana Baba the Fifth.